Karibu katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko. Hapa tunachokuja ukiangalia ni kwamba tunaangalia somo letu leo nasema kurudi kwa Yesu mara ya pili. Watu wengi wanadanganya watu ya kwamba Kristo amesharudi. Hebu tuangalie maandiko matakatifu yatakapotuelekeza ya kwamba Yesu amerudi au bado. Asante na karibu sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tujifunze maandiko yako matakatifu kwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen. Sasa tutafungua kitabu cha Mathayo. Kitabu fungu letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 nalo fungu la 3. Mathayo 24 fungu la 3 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo hata wanafunzi walipenda kujua ni lini Kristo atakaporudi na ni nini dalili za kuja kwake, yaani atakapokuja dalili zake ni nini. Kwa hiyo hapa tunaona wanafunzi wake nao wakitaka kujua ni nini dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili, naye ni lini mwisho wa dunia. Kwa hiyo haya maswali tulionayo sisi ndiyo hata wenzetu pia walikuwa nayo. Hebu tuangalie Mathayo 24 fungu la 29 hadi 34. Sasa hapa Yesu anawaeleza habari za kurudi kwake. Fungu la 29 tukianzia. Anasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Asante. Kwa hiyo hapa tunachokuja kukiona ni kwamba Kristo atakapokuja kila aliye hai atamuona. Sasa ndugu zangu nyinyi mnaosema Yesu kasharudi, huyo atakuwa ni Yesu wenu nyinyi, lakini Yesu ambaye sisi tunamtegemea kurudi, atakapokuja kila mwanadamu atamuona, kila jicho litamuona. Pia hapa tukifunua kitabu cha Ezekieli, tukifunua kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Danieli, sorry, kitabu cha Danieli, Danieli 7 fungu 12. Hii ni Agano la Kale. Kwa hiyo tuangalie katika Agano la Kale, Danieli 7 fungu la 12 anasema, na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Fungu la 13. Nikaona katika njozi za usiku, tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Umeona? Hapa tukiangalia kwenye Danieli 7 tunakuja kuona kwenye wale wanyama. Lakini pamoja na kwamba zile falme zote zitakapoangamizwa, tunamuona mmoja mfano wa wanadamu akishuka na mawingu ya mbinguni. Huu ni unabii wa Danieli wa siku za mwisho. Pia tukiangalia katika Ufunuo 24 tunaona kabisa kwamba ni wakati wa mwisho ambao Yesu mwenyewe alisema, yeye aliyesema atarudi, na yeye huyo huyo ndiye ametuonyesha ya kwamba atakuja pamoja na mawingu ya mbinguni. Kwa hiyo mtu asikudanganye mpendwa kwamba Kristo amesharudi. Bado. Hebu ungana nami katika kitabu cha Ufunuo 20 na fungu la 11. Nasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na Na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Fungu la 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo waliosimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari vikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa lile la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Maana yake nini? Yesu anakaa kama hakimu. Yesu atakaporudi atakaa kama hakimu, atahukumu kila taifa, kila lugha, kila jamaa. Hapa ndipo atakapouondoa uovu wote duniani. Sasa watu wanaposema huyo Yesu amerudi, Yesu gani aliyerudi na sisi hatujawahi kumuona? Mpendwa, usidanganywe, ni kwamba Kristo atakaporudi ni siku atakayokuja kuhukumu ulimwengu. Tuangalie Ufunuo 14 na fungu la kwanza hadi la tano. Kisha nikaona natazama, mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti ilikuwa niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Na Mungu katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawa hawana mawaa. Hapa ni baada ya Kristo kuja, na wenye dhambi watakufa, wema wataenda kuishi miaka 1000. Baada ya kuishi miaka 1000 ndipo Kristo anakuja mara ya pili, ambayo tumeona katika Ufunuo 20 fungu la 15 hadi fungu la 11 hadi 15. Kristo anakuja kuhukumu ulimwengu. Tuungana nami katika Ufunuo 21, Ufunuo 21 nalo fungu la kwanza hadi la nane anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi amekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika vile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Basi wahoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, hao waabuduo sanamu na waongo, Wote sehemu yao itakuwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa tunakuja kukiona kitu kimoja hapa ya kwamba atakapokuja mara ya kwanza watu wataurithi, wataenda mbinguni kuishi miaka 1000. Atakapokuja kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 20 fungu la 11 hadi 15, tunakuja kuona hapa ufufuo wa pili. Bahari inawatoa wafu, kuzimu inawatoa wafu. Kuzimu ni makaburi, sehemu tupu. Kwa hiyo ina maana Kristo atakapokuja kuhukumu mara ya pili, ndipo tukioja katika kitabu cha Ufunuo 21 tunaona anayafanya yote kuwa mapya, anasawazisha dhambi zote, na ndipo dunia inazidi kuwa, inarudi kuwa katika hali ya kwanza ambayo Mungu aliweka katika uumbaji wake, alijiandaa ili dunia yake iwe safi, lakini mwovu akapanda mbegu ambazo ni mbovu. Kwa hiyo ndugu yangu, Kristo hajarudi, alikuja mara ya kwanza, tunamgoja mara ya pili. Hivyo mtu asikudanganye. Kwa kupitia vitabu hivi vichache katika Biblia tumeona ya kwamba Kristo atakapokuja kila jicho litamuona na atahukumu dunia kwa mara ya kwanza. Atawafufua walio hai, wataenda mbinguni, wale wote waliobaki watakuwa wamekufa. Atapokuja mara ya pili sasa ndipo atakapokuja kuhukumu ulimwengu baada ya watu kuishi miaka 1000. Huyo Yesu wanaosema amekuja ni Yesu wa uongo au ni Makristo wa uongo. Ukisoma vizuri kitabu cha Mathayo 24, Kristo alisema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndimi Kristo, na watawadanganya wengi. Yachunguze maandiko ili usidanganyike. Karibu sana katika vipindi vyetu hivi tunavyoendelea navyo katika somo letu la kurudi kwa Yesu mara ya pili, na kuna masomo mengi tutakayoendelea nayo hapa. Tunayachunguza maandiko. Kila dini, kila dhehebu ni kwa wanadamu wote. Mwanadamu yeyote anaweza kujumuika nasi. Karibu sana.